Mchezaji gani hawezi akapenda cheze kwa one of the best team? Kila mtu maishani mwake anataka kudevelop. Kuja Simba wala kukwenda kwa timu ambayo iko kubwa, nitakuwa tuna furaha. Agent wangu yuko tayari, wako na maongezi na watu wa Simba, wako na manager wa Simba, wanaongea, kila kitu inaenda sawa sawa. I hope very soon tutakuwa tumepata conclusion fulani kufatana na hiyo mambo. Kuhusu watu ambayo wanasema wamesema nimeongeza mkataba kwa mpaka 2025, hiyo sio kweli. Kusema kama nakuwa na mkataba mpaka 2025, no. Unajua mkataba ambayo niko nayo na hiyo mkataba inajulikana. Siwezi nikae hapa leo niongee vibaya ya klabu yangu kwa ajili ni klabu ambaye nipatia platform na ni klabu ambaye naheshimu sana. Najua kama kuna official letter ambaye Simba ilitumia club ya kusema kama wananihitaji, yes, kukuya ongea kunihusu mimi. Najua kama hiyo barua tayari Vipers yupo nayo. Sio tu Simba peke yake, ni matimu mingi ambaye wanaita agent wangu.
Ukiwasikiliza Vipers namna ambavyo wanaongea kwamba wewe bado umesalia na mkataba, na kutokana na taarifa ambazo zipo zinazosema kuwa umeongeza mkataba mwingine, ni kweli? Isije kawa wewe mwenyewe pengine pasipo kujua ukawa umesaini nao na wao wakawa na ushahidi wa kimkataba, ndo ambao unawafanya Simba pengine waone ugumu wa wewe kukusajili.
Na kuambia ukweli, kama hiyo mkataba ambayo wamesema imeenda mpaka 2025, hiyo mkataba hayupo. Hiyo mkataba hayupo. Wakisema kama hiyo mkataba yupo mpaka 2025, hayupo. Unaona, sitaki kwenda kwa detail, but kwa ukweli watu ambayo wanajua wakati gani mkataba wangu naisha. Ni kitu ambaye siwezi nikae ku media niseme mtu ambaye aliongea ni mtu wa club. Siwezi weza nikaongee kisha nikuwe kama nimefight na my club because I'm a player for Vipers na I still have kuchunga mkataba ishe, kama inawezekana kuongea na manager agent wangu, na kama wanakubaliana, mimi kama mchezaji naweza nikakuje. Na kama mkataba ikingali, masiku ikingali, ni kwa Simba gizi waliandika barua kuongea na Vipers, wanakubaliana. Wakishakubaliana, wanakubaliana pia na agent wangu na kuja. So mimi ni mchezaji, nakuwa na watu ambaye wako pembeni yangu wanani advice kuma njia yoyote ambaye nakwenda na kanataka twala njia fulani, wanani advice. So kwa ukweli nawaambia nipo na niko na furaha sana, na niliwaza niliwaambia, niliwashukuru na gizi walinikaribisha, na fikiria pia very very soon Mungu akitaka tutakutanana maybe Msimba wala tutakutanana niko kwa Vipers, niko kwa timu ingine. Hiyo love ambayo wamenionyesha kwa ukweli nawapenda.